Waziri wa Ujenzi Innocent BASHUNGWA amewasihi vijana wenye taaluma ya kihandisi kujipanga, kuwa na subira pamoja na utayari wa kujitoa, sambamba na kuacha kuishi maisha ya gharama kubwa na yenye tamaa mara tu wapatapo fursa, kwani kufanya hivyo kutadumaza taaluma yao na kushindwa kuendelea kiuchumi. BASHUNGWA ameeleza hayo jijini Dodoma wakati akizungumza kwenye mkutano wa mwaka wa mafundi sanifu, ambapo amesema kuwa serikali itahakikisha miradi yote yenye kilomita chache inatengwa na kutekelezwa na mkandarasi wa ndani, hasa vijana, ili kuwakuza kiuchumi na kitaaluma.
CRB niliwaambia sifurahishwi kuona barabara ina kilomita 10 na kilomita 20, alafu unauliza consultant ni nani, wanakuambia ametoka sijui nchi zipi. Nataka kuanzia Julai 1 nione kampuni Build a Better Tomorrow yenye mfanano wa sekta ya ujenzi, nianze kuona ni vijana wangapi tumewasaidia kusajili klasi, tuongee na TARURA, tuongee na TANROADS, zile kazi tunazitenga maalum na kuwa monitor. Fedha ya mikopo ya kwenye halmashauri zetu, tena kwenye majiji unakuta zile 10% ni hela nyingi sana. Kwa hiyo vijana wa Tanzania wenye taaluma hizi mjipange na muwe na subira, msianzishe kampuni alafu kampuni ndo kwanza mnataka kujenga profile, wewe unawaza kuwa na Mercedes Benz, unataka uishi kwenye apartment ambayo unalipa mamilioni ya hela, ukipanda ndege unataka uende first na business class. Haraka haraka haina baraka. Na ipo mifano wakandarasi wazawa wamepewa fursa wakaingia joint venture, lakini yeye akishalipwa tu advance payment, akienda da, yeye anataka akae Hyatt, anakuwa anaagiza kwa simu, huko mara umeshachanganya nani C1 na ngapi na C2. Huwezi ukasimamia barabara kwa simu, kwa remote. Lazima uwe mtu wa field. Hata sisi wakati mwingine tunatoa hizi suti, unavaa t-shirt na jinzi. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima kuwa na subira, yani usitake maisha yawe bora hapo hapo, lazima uwe tayari kujitoa. Kama mnaanzisha kampuni, gharama ziwe ndogo, mpate faida, faida iwe reinvested kwenye hiyo kampuni. Lakini sio ndo kwanza kampuni imeanza unataka uwe na gari ya kufungua kwa remote, suti zenye brandi, suti moja unakuta. Yani hayo ndiyo vijana wengi ningependa kuwaomba sana, tutoke huko twende kwenye kuhakikisha tunaishi within our means. Yani usitake kuwa na maisha ambayo kipato chako kiko chini ya yale maisha ambayo unatamani. Matokeo yake ndio unakuta unakopa sana, unatamani vitu ambavyo huna. Sasa masuala ya kosa uaminifu ndio yanakuja kwa sababu ya kupenda ku live beyond your means. Lazima uhakikishe muda wote unaishi chini ya kile ambacho unakipata, ndio unaweza ukawa na subira katika maisha.